GK Online TV ambapo unapata kupata habari mbalimbali kutoka kwa waimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia watu tofauti tofauti, lakini tukilenga swala zima la Injili kuipeleka mbele. Nikisema GK utakuwa unaelewa kabisa naizungumzia Gospel Kitaa, blog yako ambayo inakupatia habari mbalimbali. Na siku ya leo niko na mgeni ambaye tutazungumza naye mawili matatu, na ni mmoja kati ya waimbaji wa nyimbo za Injili anayefanya vizuri ndani ya nchi yetu ya Tanzania, na huyu si mwingine, atajitambulisha mwenyewe kwa sababu tumemfahamu kwa nyimbo nyingi. Moja ya nyimbo hizo ambayo pia imefanya vizuri sana, anakuambia Mungu wetu habadiliki, lakini jina la wimbo unaitwa Mungu Habadiliki. Lakini kwa sasa amekuja kwa kasi zaidi ya kwanza kabisa, ana wimbo anakuambia Moyo Wangu Hauna Uoga. Ni nani huyu hapa? Basi twende break fupi, afu tunarudi kwake moja kwa moja kuweza kumfahamu mwimbaji huyu.
Kwa majina naitwa Mess Jacob Chengula, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania.
Mess Jacob Chengula ni mwimbaji ambaye ameanzia wapi, watu wamfahamu kabisa?
Ni mwimbaji ambaye ameanza kuimba toka mwaka 2012, na ni mwimbaji ambaye ni muumini wa kanisa la EAGT Mito ya Baraka, Dar es Salaam, Kariakoo,
Wow. Kwa Bishop.
kwa Bishop Dr. Bruno Mwakiborwa.
Okay, Messi, najua mengi yatazungumzwa, mengi tutazungumza, lakini nataka nifahamu jambo muhimu kutoka kwako. Wakati huu tumeona teaser au tuseme kipande cha video ya Moyo Wangu Hauna Uoga.
Yes.
Tumekiona kwenye mitandao ikitembea tembea sana.
Yes, yes.
Hem, tuelezee kuhusiana na ile video, nataka kufahamu ni ilikuwaje ukaamua kufanya video kama ile, kwa sababu teaser yake inaonekana ni quality hali ya juu kabisa.
Binafsi namshukuru Mungu sana. Kumbuka hii kwangu sasa hivi ni album ya pili. Album ya kwanza ya kama ulivyotambulisha mwanzo ilikuwa inaitwa Mungu Habadiliki. Mungu wetu habadiliki, Mungu wetu habadiliki, habadiliki. Naamini unaijua na unaifahamu. Kwa hiyo hii sasa hivi Kaka Mbise ni album ya pili.
Okay.
Kwa hiyo album ya kwanza kidogo nilipata changamoto wakati nataka kupeleka muziki wangu nje ya Tanzania, kama Afrika Mashariki na duniani kimataifa zaidi.
Oh.
Tulikumbana na utata juu ya video bora. Kwa hiyo kwa kweli iliniumiza sana, na ndio maana nilivyokuja sasa hivi kuandaa album nyingine nikasema lazima nifanye album video na album nzuri ya kiwango cha kimataifa ambayo itakubalika duniani kote na TV zote, iwe Tanzania, Nigeria, Kenya, itachezwa video yangu vizuri.
Lakini unaona ni nini au kitu gani kigumu ambacho kinawapa waimbaji kutoa video bora?
Shekeri, shekeri.
Aha.
Gharama sana unapotaka kufanya kitu kizuri, gharama kubwa sana ukilinganisha na market ya muziki wa Injili Tanzania. Ni gharama mno. Inatakiwa uwe na moyo na ujue unapanda, kwa sababu unapanda unafanya kitu kwa ajili ya Mungu, hiyo itakusaidia. Lakini ukijumlisha kutoa uwe na calculator utashindwa, kwa sababu ukiangalia sasa hivi video nzuri, nyimbo moja ambayo inaweza kuchezwa duniani haipungui milioni 10. Wakati si kwenye gospel tumezoea milioni 5 unaweza kutengeneza album nzima.
Kwa upande wako, video hii ya sasa hivi ambayo tumeona vipande vyake inaitwa Moyo Wangu Hauna Uoga, imekugharimu kiasi gani mpaka kukamilika kwa video ile?
Yes, yes. Yani nilizoziandika andika zinafika milioni 7.
Kuna swala moja la waimbaji ambao wametangulia, wamefahamika, kushirikiana na waimbaji ambao bado wadogo, inakuwa ninaambiwa kwamba lina matatizo sana, kwamba wanajisikia hawashirikiani. Upendo Nkone ameshirikiana na wewe, unamzungumziaje Upendo Nkone mpaka ukafikia kumpata kushirikiana naye?
Upendo Nkone kwangu ni modo, role model.
Okay.
Na nilimwambia hata kabla sijawa na wazo la kusema nitashirikiana naye. Ni mtu ambaye nyimbo zake binafsi nilikuwa nazipenda, zinanibariki sana, na nimekuwa naye kwenye huduma muda mwingi. Nikialikwa kwenye mikutano lazima Upendo Nkone tuwe pamoja. Naye ni mtu ambaye alinitia moyo katika huduma yangu. Hata nilipopata huu ujumbe wa Moyo Wangu Hauna Uoga, nikaona mtu sahihi wa kumshirikisha ni Upendo Nkone. Japokuwa kuna mtu ambaye naye the best kwangu, Emmanuel Mgogo, ni rafiki yangu sana. Lakini Hii ilimwangukia yeye kusema lazima nifanye naye yeye. Na ninamshukuru sana Upendo Nkone toka nilipompa mimi ndo nilipata ile idea. Nikamuita dada, na idea moyo wangu hauna uoga. Akaniambia, oh yes mdogo wangu, wimbo mzuri. Yani mashairi yake yameshiba, hasa hiki kipindi ambacho Wakristo wengi wanao waoga waoga sometime. Kwa hiyo hii ni kipindi chenyewe kuwakumbusha kusema wasiwe na woga, kwa sababu wanaye mfalme wa falme, kwa nini tuwe na woga? Kwa hiyo akafurahi, akalipokea vizuri, tukatengeneza wimbo, tukashirikiana baadhi ya mistari mle ndani. Kwa hiyo namshukuru sana na Mungu azidi kumbariki. Pendo Nkone naelewa nasikia, japokuwa leo yuko Marekani. Moyo wangu hauna uoga, tayari tumesha wiki iliyopita tulirelease teaser na sasa hivi tayari tumeshaiachia kwenye TV.
Okay.
Wataendelea kuiona kwenye TV na pia kwenye YouTube. Ukiandika Mess Jacob Chengula, moyo wangu hauna uoga, Mess featuring Pendo Nkone, utaipata hapo YouTube. Na pia ukitembelea mitandao yangu binafsi kama Instagram Mess Jacob Mess Chengula, uje Facebook Mess Chengula, kuna page Mess Jacob Chengula TZ, utakutana nazo habari nyingi kuhusu mimi. Tutajaribu kubadilishana mawazo mawili matatu na ushauri na kile unachohitaji mimi nikusaidie wewe, au mimi ninachohitaji wewe unisaidie kama mdau ambaye unapenda huduma yangu binafsi. Moyo wangu hauna woga, sababu Yesu yupo. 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 Ninajua sina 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 woga, sababu Yesu yupo. Niseme nawashukuru sana Watanzania kwa ajili ya support, mmenisupport sana. Hata ile album ya Mungu Habadiliki, bila wewe nadhani hata hii album ya Moyo Wangu Hauna Uoga ningekosa nguvu, lakini kupitia wewe umesupport kununua DVD yangu ya Mungu Habadiliki, umenisupport sana kufika hapa nilipo. Na mimi binafsi niseme na hii katika nani ulioiona hii video, kuna video nyingi ambazo nimefanya kwa kiwango hiki hiki, hivyo tegemea kupata album nzuri kutoka kwangu.
Asante sana kwa kumfuatilia Mess Jacob Chengula. Ni mmoja kati ya waimbaji wengi ambao utawapata kupitia GK Online TV. Lakini vile vile pia kumbuka unatupata kupitia blog yetu ya www.gospelkitaa.co.tz, lakini pia Instagram utatupata kwa jina la Gospel Kitaa, Facebook tunapatikana kwa Gospel Kitaa na Twitter Gospel Kitaa. Ziko habari mbalimbali kuhusiana na gospel, karibu sana. Zaidi ya yote tembelea YouTube utapata habari mbalimbali kuhusiana na Gospel Kitaa. Asante, wakati mwema.